Angalia, hii USB ni GB 7, umeiona eh? If hii diski, hili file, hili ni file la Windows. Niki right click nikamwambia properties, utakuta ni GB ngapi? Ni GB 5. Acha nilitume kwenye flash. Right click, more, send, flash. Anasemaje? Anasema the file win too large for destination. Wakati hii ni GB 7, faili ni GB 5. Tena hapa kuandikia faili na ukubwa wa GB 5. Sasa flash yangu mimi na GB 7, kwa sababu kuna nadharia uzijui. Ya kwanza, katika kila flash kuna mifumo miwili, kuna mfumo wa FAT na NTFS. FAT ni mfumo wa zamani kiufupi, na ulikuwa ukitumika sana kabla ya NTFS. Baadaye wakaja wakagundua mfumo mwingine wa NTFS. Ni mfumo ambao unatumika kuhifadhia mafaili katika flash. Sasa FAT haiwezi kubeba faili moja ambalo lina ukubwa wa GB zaidi ya 4. Kwa likiwa na GB zaidi ya 4 hawezi kulibeba. Ndio nini? Siwezi nikachukua video ya GB 5 nikasema niibebeshe kwenye flash, pia itakataa. Kwa nini? Kwa sababu inasoma ni file kubwa. Lakini twende kisomi zaidi, tuingie ndani ya flash. Ukisema faili lako hili ni kubwa zaidi ya destination file system. File system ndo nini? Anakusudia mfumo ambao umewekwa ndani ya flash kuhifadhia data. Ndo nini? Hiyo flash yako ukiingia ndani kuna mfumo kama wa madraw, tukipigia picha. Sasa kila draw moja haliwezi kubeba faili kubwa zaidi ya GB 4. Yaani mwisho wa kubeba ni faili GB 4. Hii ina maana hivi, unapotuma vitu kwenye flash, kila kitu kinaenda kwenye draw lake. Na ndio maana flash ya FAT inajaa haraka kuliko hata NTFS. Kwa nini? Kwa sababu madraw ya FAT hayawezi kujazia. Likiingia tu faili moja, draw linafungwa, hata kama hilo faili halijafika ukubwa wa lile draw. Kwa mfano una draw katika makabati, draw lile umeweka funguo, maana yake inamaanisha draw bado lina nafasi, si ndio? Una uwezo wa kuweka kitabu na vitu mbalimbali au remote na mfano wake. Lakini kwenye FAT ukishaweka hata funguo moja tu, draw linafungwa na kufuli, huwezi tena kuweka kitu. Ili uweke kitu itabidi ukitoe kile ambacho umekiweka ndani kabla. Nadhani umeelewa. Ila kuna vitu wanashindana. Nini? Mfumo wa FAT ndio mfumo ambao unatumika kwenye television au TV. Kama una screen yako kubwa, utakuta kuna sehemu ya flash, si ndio? Lakini ukiweka flash haitasoma. Kwa nini? Lazima flash yako iwe katika FAT ndio iweze kusoma kwenye TV. Lakini sio hivyo tu, simu ina kitu kinaitwa OTG. Ni teknoloji mpya ambayo inakuruhusu kuiunganisha simu yako na flash. Maanake una uwezo wa kufanya flash isome kwenye simu kama inavyosoma kwenye kompyuta, lakini ili ifanye kazi itahitajika flash yako iwe katika mfumo wa FAT. Nadharia ya pili hapa. Niki right click nikamwambia properties, nikija kwenye hardware utakuta hii disk ameandika inaitwa ni SSD. Manake nilivyo right click kaniletea hapa diski zote ambazo nilizokuwa nazo. Hii moja ni SSD, lakini hizi zingine za kawaida. Hii ni USB. Sasa diski hii ni HHD, hii ni SSD. Tofauti yake ni nini? SSD ni diski mpya za kisasa tofauti na HHD. Of course ni za muda mrefu, lakini tunahesabu ni teknolojia mpya. SSD ina kasi zaidi, ni mara 100 ya HHD. Hivyo inashauriwa sana SSD kuifanya kuwa ndio diski yako ya system. Hata mimi hapo utakuta nimeweka kwenye system ni SSD, ama diski zingine hizi ni diski za kawaida. Ila pia HHD hapa inashinda kwenye nini? HHD kwenye kuhifadhi data kwa muda mrefu ina uwezo mzuri zaidi kuliko SSD, hasa kama itakuwa haitumiki. Twende nadharia ya tatu ambayo ni nyepesi, ila kuna wengine inawachanganya. Kuna tofauti gani kati ya PC na laptop? Watu wengi washaniambia, ila mimi mwalimu nina laptop sina PC. Ila mwalimu mimi na PC sina laptop. Ila mwalimu mimi na computer sina laptop. Ila mwalimu mimi na laptop sina computer. Kuna watu wanaongea hivyo. Okay, PC, laptop zote ni computer. Tofauti tu ipo kwenye utengenezaji. Laptop ni kompyuta ndogo au mpagato. Ndio nini? Unaweza kutembea nao kama unavyoona simu, kwa sababu ni ndogo, unaweza kwenda nao chuo, sehemu mbalimbali. Ama PC huwezi kutembea nao, inakuwa iko nyumbani kwa sababu inakuwa kama begi, utabeba kila sehemu unatembea. Lakini kabla hatujafunga video, kuna maelezo muhimu ya msingi unatakiwa uyapate kwenye PC na laptop. Yapi? Mimi nachaguaje kati ya laptop na PC? Iko hivi, kama kazi yako si ngumu sana, nunua laptop. Lakini kama kazi yako ni ngumu, inahitaji ukae chini kwa muda mrefu, chukua PC, itakusaidia zaidi, kwa sababu PC inakupa uhuru wa kufanya mambo yako. Ama laptop inakuwa ni kama simu, yani imejibana. Hii ni NK. Tunataka wewe uwe more than professional. Asanteni.